Jamaa Tanasha Donna amenaswa kwenye moja kati ya penzi ambalo linatajwa kuwa ni penzi lake jipya huko kipande cha Dodoma. Hii time ambayo watu wengi mmekuwa mkitamani pia kufahamu kama Tanasha Donna yupo wapi. Mbona tunamuona Nasib peke yake Dar es Salaam akiwa na baba yake, tunamuona akiwa kwa bibi yake, lakini Tanasha haonekani kuwa yupo sehemu gani. Moja kati ya sababu kubwa ambazo zinataja Tanasha Donna kukubali kirahisi kuja Bongo na mwanaye Nasib JR basi ni pamoja na hii nguvu ya penzi lake jipya, yeye pamoja na mwanayetu wa kuitwa Hasheem Thabeet Igwe. Hatari sana hii bana. Nimekujuza hivyo na utafahamu mengi tu kile ambacho kinaendelea kati ya Tanasha pamoja na Hasheem Thabeet, lakini pia jumbe za Watanzania walio wengi kwenye hili penzi ambalo linatajwa kuwepo takriban miezi kadhaa nyuma huko, watu wanatoana out bwana. Watu ambao mpo kipande cha Dodoma, wachache ambao mmeona ili penzi, mmewaona hawa wawili huko Dodoma, naona jumbe zenu zimekuwa nyingi sana. Mpo ambao pia mnasema da, tumewaona bana, walikuwa wanatazama kama ni walikuwa wanatazama mashindano fulani hivi, mnasema wanaendana mno hawa watu jamani, embu tuwaache. Unafahamu pia bwana Thabiti ni moja kati ya mabrother warefu sana kwa kutokea Tanzania, lakini pia ni moja kati ya mabro ambao wameitangaza sana Tanzania kwenye nyanja nzima ya michezo na burudani au vipi huko kipindi hicho bana kikipiga zake huko Marekani. Jamaa amekuwa anapambana sana. Ukitaka kufahamu mambo mengi kuhusiana na Hasheem Thabeet, inabidi pia tutafute time hiyo kwa ajili ya jambo hilo tu, kwa sababu mwamba pia yupo vizuri. Wengi wanasema pia kama ai wanasema ni kama amemtafutia hivi Platnumz kiboko yake. Yaani wanawake wengi ambao wamezaa na Diamond Platnumz wanatakiwa kupata wanaume ambao sio kinyonge kwa upande wao. Kwa upande wa mafanikio ya Hasheem Thabeet pia yapo vizuri. I don't know kuhusiana na pesa. Ni wazi kwamba wiki hii kila mtu amekuwa anajiuliza pia Tanasha Donna na Bengo wapi, Tanasha Donna yupo wapi? Yeye mwenyewe pia amekuwa si mtu wa mitandao sana. Pamoja na yote ni kwamba Tanasha pia naamini anaona kinachotokea kwenye mitandao, watu wakiamini penzi limerudi, watu wakizungumza mambo mengi sana. Lakini just imagine hii time Tanasha Donna anakula good time na mpenzi wake ambaye tunaambiwa ndiye aliyechukua nafasi ya Diamond Platnumz, bwana Hasheem Thabeet. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya Tanasha Donna pamoja na mahusiano yake yanawachanganya kidogo watu. Moja ni kwa sababu anaonekana kutokuwa proud sana na mahusiano yake mengine, lakini ni kurudishe tu nyuma kidogo. Tanasha Donna si mtu wa kuposti sana relationship zake kwa namna ambavyo sisi tumemzoea. Ni hii tu ilitokea kwa Diamond, kwa sababu Diamond pia ni mtu wa mitandao. Mighty Jalo anasema huyu jamaa karosti vibaya kishenzi na ni mademu ndio waliomwangusha bwana Hasheem Thabeet. Da. Eti bana singizia wanawake mwanetu, au sio? Kwa hiyo taishije sasa? Lightness anasema kwani kukaa na mtu meza moja ndio kuwa naye kimahusiano jamani? Anasema ni mwendo wa kuenjoy tu. Huyu amesema hivyo kwa sababu anafikiri hili ndio tukio la kwanza la Hashim kuwa na Tanasha Donna, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakiwaona mara nyingi tu kwenye good time, good moment tofauti tofauti. Official Beta anasema ni mwendo wa kuenjoy Dodoma nyumbani. Huyu anasema Queen of Gossip. Kuna natafuta jumbe ya mtu ambaye ametokea Dodoma aliweza kuwaona nafikiri. Okay, Cox dawa yao mtaalamu wa comment anasema yani sasa hivi ukiweka baga mtu anaweka bumunda, hakuna kuleta unyonge, watu wanapigana vita haswa. Anasema huyu nafikiri aliwaona. Bob Mshepo anasema walikuwepo Dodoma kwetu. Huyu anasema huyo kaka jirani na Donna mbona kama yule wa katibu wa CCM. Oh. Hashim tena umekuwa katibu wa CCM. Hiki cheo kipya hiki jamani. Da. Imekaaje bandugu hii? Mambo ni mengi wakati ama muda ni mchache, na sasa hivi kama jamaa alivyosema kwenye jumbe, hakuna ambaye yupo tayari kukaa kinyonge. Tanasha Donna kwa status yake si mtu wa kuweka public sana mahusiano yake, as I told you, lakini nafikiri yeye na Hasheem wamekuwa na wakati mzuri sana. Kubwa zaidi tunachosubiri ni confirmation ya Tanasha mwenyewe, nini ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na bwana Hasheem Thabeet. Kama atakuwa tayari pia kutujuza ama kuliweka wazi, itakuwa inapendeza muno na itavutia sana. Kama hatoweka wazi, basi tutaendelea kuona hiki ambacho kinaendelea. Mtoto amebaki Dar es Salaam, Tanzania. Nimeona kwenye jumbe pia Tanasha nafikiri ana mpango wa kwenda kuishi Uingereza kwa sasa, so hatufahamu Kama Dylan atabaki kwa bibi ama ataenda kubaki huko Kenya kwa bibi mwingine. Ni share na wewe huu ujumbe wa moja kati ya shabiki ambaye alizungumza pia kwa hisia fulani hivi. Anasema Diamond Platnumz ana wakati mgumu sana, hasa kwa wanawake ambao wamezaa nao, kwa sababu juzi tumeona mwanetu Shakib kutokea South akiwa na mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah akiwa amemlalia kwenye mapaja na anaonekana amemuelewa kama baba. Hii kama Platnumz anaiangalia kuna namna inamvunja kidogo, anatamani watoto angekaa nao, ni kama wanakuwa wapweke hivi, sijui nisemaje, lakini itampa ugumu kwa sababu kila mtoto atapata step daddy. Hii ndio shida inapoanzia. Mimi naitwa Samba, ndugu zanguni, hii hapa inaitwa Hot Chamber. See you next time.